Tangu Gen Z wasimamishe Ruto safari za kwenda nje, tangu Gen Z wasimamishe Ruto safari za kwenda nje, leo ndio mara ya kwanza ameenda China. Na ameenda China kwa sababu anaenda kurenegotiate payment plan ya loan ambayo tuko nayo ya China, kwa sababu president mwenyewe ameongea na wale ambao tuko na loan zao, akawaambia to renegotiate plans of payment, na wengine wakakataa, wakasema wewe ukitaka ku default, wewe default tu. Sasa ameenda China to renegotiate another loan and another, he has gone to renegotiate for a repayment plan of the loans, kwa sababu zile loan tuko nazo, our public debt today inafika 11.2 trillion, but ukisoma ile kitu inaitwa ile tunaita weekly bulletin ya Kenya, ya Central Bank of Kenya. Ukisoma weekly bulletin ya Central Bank of Kenya kufikia 24th December, deni yetu ilikuwa 10.6 trillion. Weekly bulletin ya Central Bank of Kenya, deni yetu ilikuwa 10.6 trillion, ambayo ni 5.6 trillion domestic debt na 5.1 trillion international debt. Na kwa hii 5.1 trillion international debt, China wanatudai 900 billion, 900 billion. Na ile kitu ambayo inaitwa Public Finance Management Act ilikuwa amended in 2014 ili kutoa ceiling na kuruhusu serikali iweze kukopa loan bila approval ya bunge. Kimani Ichung'wah ndiye aliongoza ikakuwa amended 2014. The Public Finance Management Act ikakuwa amended 2014 so that to allow the government to borrow without parliament approval. Sasa hiyo deni saa hizi tumefika 11.2 trillion. Na hii deni kwa sababu there is something we call odious debts. Odious debts. The doctrine of odious debts. The doctrine of odious debts states that any loan that has been taken outside the law without the approval of the people and not for the benefit of the people, countries must not pay such debts. So ile deni tuko nayo hapa Kenya inaitwa odious debt, borrowed outside the law and not for the benefit of the people. Ukisoma katiba ya Kenya article 214, katiba ya Kenya article 214 inasema kwamba deni ndio itakuwa the first charge in our budget on the consolidated fund. The first charge on the consolidated fund in any budgeting process ni deni. So Wakenya tunalipa deni ambayo inaitwa odious debt. Debts that were taken outside the law. Uhuru alichukua over 6 trillion ambaye hakuitumia kwa manufaa ya Wakenya. Ruto amechukua over 2.3 trillion. Last week amechukua 77 billion. Baada alitangaza. Unionyeshe mradi hapa Kenya hata ya only 100 billion ya madeni zile ambazo tunakopa. So ile kitu mimi nasema,
Wacha huyo mzee amalize kuongea urudishe
tuko na serikali ambayo imefail. Serikali Ambayo iwezi saidia Wakenya. Na hii serikali, mimi nawaambia, ukiona mtu anakuja kwako 2027 na Biblia kwa mkono, ogopa huyo mtu, toroka. Huyo ni mtu mbaya. Ukiona mtu anakuja anasema Bwana asifiwe, na yeye anataka kuwa president na anakuja na Biblia, ogopa huyo mtu. That is a dangerous person. Hata nasikia wengine wanasema 10 bila break. My friend, Ruto will go. Kama wewe unapenda Ruto sana, kama wewe unapenda Ruto sana, atakapoanguka 2027 mupeleke kwenu, mama yako ampigie kura kuwe gavana wenu. Yes. Sio lazima Ruto akuwe president wa Kenya. We love our country. We love our country, but we don't love Ruto. We are passionate and patriotic about our country, but we are not passionate and patriotic about one Dr. William Samoei Ruto. Because everything in this country, unasikia wanasema, kuna ripoti inasema Swiss banks, wale watu wako na pesa mingi kwa Swiss banks ni Kenyans. Hiyo ripoti iko. So sisi kila kitu yetu imecollapse. Ile product tumebaki nayo ya kuexport sisi, product tumebaki nayo ya kuexport ni moja, labor, human capital. Ndio product ambayo tumebaki. Nchi kama China wanatumia population yao kudevelop nchi yao. Nchi kama Japan, nchi kama India. But sisi ile resource tumebaki nayo ya kuexport ni human resource or human capital. Ndio tumebaki nayo. So what we are doing, hii Kenya yote tusidanganyane, Kenya yote, all Kenyans have agreed. Okay, we respect the voices of the minority. Wale wanasema Ruto 10 bila break. Those are the voices of the minority, we respect them. Na sisi kama watu tunapenda demokrasia, we shall also listen to them. But the majority of Kenyans have decided that Ruto will go. Ukiona conversation leo, the conversation today imetoka kwa numbers, imeenda kwa hata aanguke tutaiba. And that is the conversation we wanted. Si tumewasongesha hapo. Tumetoka kwa numbers. Cherargei akiongea anasema tutaiba. Oscar Sudi akiongea anasema tutaiba. Akina Chesang wakiongea wanasema tutaiba. That is the conversation we wanted. Mambo ya numbers tumemalizana na hao. Tumemalizana na hao mambo ya numbers. Na sisi ile kitu tulikuwa naomba tu kama watu, for example, kama watu wa Western, maombi yetu, and I was at home. I was at home. Nyumbani, anything you say against kwetu Vihiga, Kakamega, wapi, anything you say against Natembeya is treasonable. It is treasonable. Na sisi kama watu wa huko Western tunaomba tu mlima ishikane na Wakamba, hiyo tu, nothing else. Mlima ishikane na Mkamba, alafu sisi watu wengine tufanye top up. Ruto will go home. He will go. So mmeona Matiang'i amekuja, kila mtu anahara
Hajaongea.
na hajaongea. Kila mtu anaongea kuhusu Matiang'i. Cherargei anaongea kuhusu Matiang'i. Ule mwingine Mandago anaongea kuhusu Cheruiyot huyu wa nini wa Kericho. Kila mtu Ichung'wah analalamika kuhusu Matiang'i. Everybody, there is something that Matiang'i knows that we don't know.
Sisi tu wa Matiang'i, nani?
Na Matiang'i, mimi naomba tu akina Kalonzo, akina Matiang'i waelewane. We are very flexible. We are very flexible. Waelewane so that we can send Ruto home very early. There is nothing to expect from Dr. William Samoei Ruto.
From now, for this remaining period, there is nothing to expect. Na watu wengine wanatu advise vile Matiang'i ata lose sijui nini. Wewe kama candidate wako hajawahi kuwa president, how can you advise Matiang'i how to win the presidency? You can only advise him how to lose. You can't advise Matiang'i how to win, and your candidate has never won any election.
Zarusa.
So the only advice you can give to Matiang'i is how to lose, not how to win. Ule mtu anaweza advise Matiang'i how to win an election ni mtu wa mlima na Mkalenjin, kwa sababu wao wamewahi kuwa nini? President. Hata sisi Waluhya hatuwezi advise Matiang'i. We have never made a president. Wakamba hawezi, they have never made a president. Only a Kalenjin.
Hata Wakisii hawawezi.
Hata Wakisii wenyewe hawezi. Only a Kalenjin and a Kikuyu. Wewe unaweza namna gani? Yaani Southampton inaweza advise namna gani Man U how to win the English Premier League? Or Brighton inaweza advise aje Arsenal how to win the English Premier League? So mimi nataka nimalize kwa kusema this government, the so-called bread-based government, the bread-based government is a gang of vagabonds in suits, and it will not help Kenyans. It won't. Kenyans, we are on our own. What Ruto is doing is the same script, same script, same actor, different audience. Ile uongo alikuwa anaenda nayo kwa mlima, sasa anaenda nayo Nyanza, anaenda nayo kwetu. Ni lugha amebadilisha. Ile alikuwa anasema huku, alikuwa anasema mwathani agocwo, mwathani agocwo. Sasa hizi anaenda kwetu anasema musangalire, musangalire, muli mwoyo, muli balamu, nimetenga, nitaweka, tumekubaliana, tuko kitu kimoja, tunaunganisha nchi. Na akienda huko Luo Nyanza anasema Omose, wanasema aje?
Kemose.
Hiyo.
Omose.
Hiyo.
Shamuona.
That is why, and I told you here people, as I finish my last point, nilisema hapa na nikaongea hata vitu mingi kuhusu SHA. Nilienda NTV Fixing the Nation, nikaongea ubaya wa SHA, nikaongea failed policies, nikaongea na nimeshinda nikisema hapa, if something is working, people cannot be struggling to explain it. If something is working, watu hawezi kuwa wana struggle ku explain ati ina work. Umewahi Safaricom waki explain ati M-Pesa inafanya kazi? Umewahi ona? Umewahi ona Jubilee Insurance waki explain kwamba insurance yao inafanya kazi? Mbona hii SHA watu wana struggle ku explain ati inafanya kazi? I have a patient here ambaye amekuwa postponed, inafaa afanyiwe hip surgery hapa Kenyatta National Hospital. Imekuwa postponed mara nne. Mara ya kwanza SHA haikuwa approve, waka postpone hiyo surgery. Mara ya pili SHA haikuwa approve, bado anangoja wa approve. And you are here telling us it works. It is working. It is an aviator. It works for one people out of 10. It is a betting firm. It is a betting firm. So mimi namaliza kwa sababu kuna wazungumzaji hapa, lakini ile kitu namaliza kwa kusema nayo, ile kitu namaliza kwa kusema nayo ni kwamba Rais Ruto, tunajua sisi kama watu wa opposition hawezi kutusaidia, and we don't need his help because he will not help us, hata tusaidia, but ajaribu tu asaidie wafuasi wake wale walikufa na yeye wakampigia kura, kwa sababu ikifika wafuasi wa Dr. William Samoei Ruto wale walimpigia kura wanauza kidney ndio waweke chakula kwa meza, sisi watu wa upinzani tutafanya nini? Akina Koech, akina Kiptum na akina nani? Sisi asitusaidie sisi watu wa opposition, asaidie tu wafuasi wake waache kuuza kidney ndio waweke chakula kwa meza. Hata sisi watu wa opposition hatujafikia hiyo level. Asanteni na Mungu awabariki.